Tumelizindua sisi Umoja wa Vijana, tumelizindua Nyasa na litakuwa endelevu katika wilaya zote za mkoa wetu.
Ni zoezi la upandishaji bendera katika mashina yote ya mkoa wa Ruvuma, ambapo Jumuiya ya Umoja wa Vijana mkoa wa Ruvuma imekuja na kampeni ya kupandisha bendera kwa mabalozi wote wa mkoa huo, na hapa ni kata ya Utili wilaya Mbinga mkoani Ruvuma. Zoezi la upandishaji bendera katika wilaya hiyo umefanywa na katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana mkoa wa Ruvuma Comrade Ally Simba pamoja na mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya Mbinga ambaye pia ni diwani wa kata ya Utili Mheshimiwa Heswida Komba. Akiongea na wananchi wa kata ya Utili, katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana mkoa wa Ruvuma Comrade Ally Simba amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi kujiandaa mapema na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika mwaka 2024 pamoja na uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwaka 2025.
Tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Kwa hiyo ajenda yetu kubwa ilikuwa ni kufanya tathmini, ni kufanya uhakiki wa wanachama wetu. Tuna wanachama wangapi? Kwa sababu uchaguzi sio wa kata nzima, uchaguzi ni wa kijiji, uchaguzi ni wa kitongoji. Tujijue tu kwenye kitongoji hiji, je, tuna mtaji wa watu wangapi? Tuna mtaji wa kula ngapi? Sasa tutafute kula ngapi ili tuweze kushinda. Tuko kwenye maandalizi. Waislamu huwa tunasema kanzu ya Ijumaa inaandaliwa, watu wakasema inaandaliwa Alhamisi, tukasema Alhamisi inaweza kanyesha mvua. Siku sasa tunaandaa Jumatatu ili ya Jumanne ikinyesha mvua inaenda mpaka Alhamisi iko tayari. Kwa hiyo tunaanza maandalizi chama chetu, ndio maana tunashinda uchaguzi kwa kishindo. Wakija wenzetu wanalalamika kwamba tumeibiwa kula, tumefanyaje? Hatuibi kula na hatuna mpango huo sio kumwibia mtu kula. Sisi Chama cha Mapinduzi tunafanya maandalizi. Leo mnawaona wenzetu wako wapi kile chama wote? Mnaona CHADEMA, mnaona CND, lakini ukija uchaguzi mtawaona wapo. Sasa wakipigwa wanaanza kulalamika tumeibiwa kula, wakati sisi tunahangaika na nyie kila siku ya Mungu. Yaani ukiwa na shida ukienda kwa balozi utamkuta, atahangaika na shida za kwako. Ukiwa na shida mwananchi ukienda kwa katibu wa vijana utamkuta watawi. Ukienda kwenye kata una shida unamtafuta katibu wa vijana wa kata utampata. Ukienda wilayani utampata. Hivyo hivyo ukienda kwenye chama, kuanzia balozi yupo kwenye yani kule unakoishi wewe una shida utakimbilia kwa balozi atakusaidia mambo yako. Balozi kalishi lile tatizo ni kubwa atapeleka kwa katibu wake wa tawi. Katibu wa tawi atapeleka kwenye kata. Yaani sisi tuna cheni kuanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo ile jambo unalolitoa chini linafika. Kwa hiyo sisi tuna channel. Sisi tuna mahusiano na watu. Tunafanya kazi na watu kila siku. Kwa hiyo tumekuja katika kufanya maandalizi. Tunawaombeni sana, tuko kwenye maandalizi. Maandalizi haya ni msingi, ni muhimu sana. Tusikubali kupoteza hizi nafasi. Kila mtu ajue sasa kwamba kumbe kuna uchaguzi unakuja. Lakini maandalizi yenyewe ya uchaguzi yakoje? Maandalizi yanaanza kuhakikisha tunaanza kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Tunaanza maandalizi kuhakikisha tunakwenda kwenye daftari la mpiga kura. Tutaboresha daftari, kunakuja vichinjio vinakuja. Kwa hiyo lengo letu sisi tujue kwamba mwananchi kina nani hawa kazi yao mabalozi, ndio ajenda ndio hiyo. Kwamba balozi ajue watu wake, wanachama wake wale 100, 100, 100, 150. Je, nani hajasajiliwa? Nani hajaingiza kwenye mfumo? Nani alikuwa muda ule alikuwa bado hajafika umri wa kujiandikisha? Nani muda ule daftari lilipokuwepo alikuwa hayupo? Nani anahitaji kuboresha? Inawezekana daftari la kukuta hapa kipindi kile wewe ulikuwa mjini. Sasa leo uko hapa, lazima uboreshe hapa ulipo.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi imetekeleza miradi mingi ya maendeleo katika kata ya Utili na wilaya Mbinga kwa ujumla, ambapo diwani wa kata ya Utili ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya Mbinga Mheshimiwa Heswida Komba amesema kutokana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupeleka miradi mingi katika kata hiyo, ni wajibu wanachama wa kata hiyo kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa serikali za mitaa na kuichagua Chama cha Mapinduzi kwa kishindo ili rais aongeze miradi mingine katika kata hiyo.
Naomba wanautili na nyie muendelee kuwa wasikivu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kesho kutwa. Kama vile ambavyo sisi tunawasikiliza na nyie mtusikilize, hatutaki chama kingine Utili.
Ndiyo.
Tumeelewana jamani?
Ndiyo.
Mkipiga kura chama kingine mnaifanya CCM isilete miradi. Nyinyi mmeona barabara sasa hivi zinavyoburuzwa. Hiyo ni Chama cha UMD.
Mapinduzi.
Wangefanya nini hapa?
Wasingefanya chochote.
Tuambizane ukweli. Kwa hiyo mimi nategemea mitaa yangu yote, vijiji vyangu vyote, nyinyi akina mama ndio msimame, tusikubali kutawaliwa na chama ambacho hakipo kwenye dola, hatutoweza kusaidiwa kitu chochote. Tumeelewana?
Ndiyo.
Viongozi wa chama mpo hapa, watawi na kata pia. Mimi niwaombeni, mimi ndo diwani wa kata ya Utili. Nategemea safari hii kwenye uchaguzi Utili tuongoze.
Kwanza kwa kushinda kura za kishindo, lakini pili, sihitaji chama chochote hapa mimi kama diwani wa kata ya Utiri. CCM oye! Oye! Mnanisikia vizuri? Hatuhitaji chama chochote kwa sababu tunao miradi mikubwa ambayo imeshashushwa na inaendelea kutekelezwa. Muamini kesho kutwa uchaguzi na miradi inaanzwa. Mkichagua chama kingine hatuwezi kufanikisha kumaliza miradi. CCM oye! Oye! Tegemea mchague Chama cha Mapinduzi ili miradi ile ambayo tumeenda kuonyesha Utiri na inaanza kutekelezwa itekelezwe kwa umakini zaidi. Tuombe na miradi mingine. Nimeomba lami na ishapokelewa kutoka Mwembe hadi Kigonsera. Sambamba na hayo, nilete salamu za mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbinga mjini, Mheshimiwa Jonas anawasalimia sana, na leo tulitakiwa tuwe na katibu wake, lakini kulingana na majukumu alionayo ameshindwa kufanikiwa kuja, lakini ameniambia niwasalimie, anawapenda na kwa kunichagueni mie yuko tayari kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kata ya Utiri. Miradi itaendelea kushuka, ila tuna mtihani mmoja. Hata mimi silali kwa ajili ya kujipanga na uchaguzi wa serikali za mtaa. Nategemea ushindi wa kishindo. Najua tutashinda, lakini kwa kuwa niko mwanamke mie, tumheshimishe Mheshimiwa Rais, nataka kura za kishindo.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Milton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.